Ilikuwa masaa ya asubuhi nikijitayarisha kwenda kazi, nilifanya hapa Embu Level 5 as a casual. Sawa, nikijitayarisha nikitoka hapa kwa mlango, mimi nikasikia knock. Kwanza nilikuwa kwa choo, mtoto akaniambia, "Mama, kuna knock." Nikatoka nikafungua. Kufungua nikaona ni watu wanasema tutoke kwa nyumba, hii nyumba ni ya serikali, hatuna payslip, tutoke tutafute mahali ya kukaa. Sasa nikawaambia ni sawa, nilikuwa nimeambiwa nitoke. No, lakini kulingana na situation yenye nilikuwa nayo ya huyu mgonjwa kumtoa kumpeleka hospitali, nikaona niko na kandiri kidogo. Nikasema nisubiri at least akipona pona tu tujue what next. Wakasema wataki kujua, wakaanza kutoa vitu, kutoanisha vitu, zingine wakirusa, zingine wanafunja funja ili tuondoke. Wakaniambia niwasaidie, nikawaambia hiyo kazi sitafanya. Wakaanza kutoa. Ndung'u nikamuuliza, sisi nilikuelezea mambo yangu, hakuongea anything. Hata ukienda kwa ofisi yake atakangi kuongea na mtu, anarushanisha mtu, anafinga mlango, anatoka. Mimi nikanyamaza, nikarudi tena, nikasimama tu watoe vitu zao. Na watoto wametolewa nje pamoja na mama yetu akiwa mgonjwa. I felt bad. Nikawauliza, assume you are the one. You are the one, mzazi wako akiwa mgonjwa na akuli, unamfeed na tube and tube, akuli, ako hapa nje ananyeshewa, unaweza fikiria aje? Hawataki kusikia. Ndung'u hataki kusikia, wanatoa vitu tu, wakirusanisha, wakirusanisha. Polisi hawakuwa na anything, walikuwa wamesimama hapo, wakisema hiyo ni kazi wamepewa.
Leo asubuhi mbele ya tulikuwa tumetumiwa mabarua na huyu mkubwa wa housing mwenye alikuja anaitwa Ndung'u. Tukaambiwa tutoke kwa nyumba za serikali juu hatuna pay slip. My wife anafanya kazi kwa hapo Embu Level 5 Hospital, anafanya na contract. Wakati tuliambiwa hivyo, tuliambiwa tutoke kwa nyumba za serikali, hatuna pay slip. Sisi tunalipa cash, tunalipa kwa bank yenye siku family account, account yao iko family, na kila mwezi huwa tunalipa 1,000, 1,000, 1,000. Na tangu tuingie kwa hii nyumba hatujawahi kosa kulipa hata mwezi moja hivi.
Huyo mwenye ameondolewa kwa nyumba, huyo staff hajaondolewa kwa nyumba na serikali ya county government. Ameondolewa kwa nyumba na serikali kuu kupitia director wa housing. Na kwa nini nasema ni kitu ya kuhuzunisha? Kuna kitu inaitwa humanitarian grounds ama jambo la utu. Utu, saa hii kunanyesha. Wakati unaondoa mtu wakati kunanyesha, kwa wakati huu, hata tuseme alifanya nini, hata tuseme ulimwandikia barua, ako na mtu mgonjwa kwa nyumba, kunanyesha, vitu zake zinarushwa nje, hapo hakuna utu.